Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ushindi na kutinga hatua ya fainali ya michuano hii. Kumfunga Mtani. Kwanza unajisikiaje kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtani?
Mimi katika karia yangu ya uafisa habari ndo nadhani nimekuwa natamba, najisikia furaha zaidi kucheza na mtani kwa sababu nimemfunga mara nyingi zaidi. Katika mechi ambazo tumeshiriki Simba na Yanga za misimu ya ligi, mechi ambazo ushindi wake ilikuwa ni sare. Lakini kwenye FA amejaribu kunifunga na hapa nimemfunga. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana na najisikia furaha pia kutimiza maneno yangu ambayo nilimwambia Ahmed Ally kwamba tunashinda na sherehe za kusherehekea ubingwa wa ligi kuu tunazianzia Mwanza kwenda Dar es Salaam kwa Coastal Union. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, nawapongeza wanayanga, nawapongeza wachezaji kwa namna ambavyo tumeituliza nchi, namna ambavyo tumeleta furaha katika nchi, namna ambavyo watu wataamka na bashasha na shamra shamra siku ya Jumatatu katika kutekeleza maendeleo ya nchi yetu.
Hassan, nini siri ya mafanikio?
Asili ya mafanikio ni kwamba tuna kikosi kizuri kwa maana ya wachezaji, tuna benchi la ufundi lililo zuri, tuna mipango mizuri, lakini pia management nzuri na viongozi kwa maana ya kamati ya utendaji. Lakini pia tusisahau tuna wadhamini ambao wametupa nguvu kwa kiasi kikubwa, wameweka mipango yetu kutoka kwenye makaratasi kuja kwenye utekelezaji. Na mwisho wa yote mafanikio makubwa zaidi tuwashukuru na wanachama na mashabiki wetu, ndio siri kubwa, ambao wameanza kutusapoti tangu tulipoanza msimu katika kila hatua. Walikuwa wakituombea dua, walikuwa wakitusapoti kuja viwanjani, wakitutumia message za kutukosoa, wakitutumia message za kutu encourage tunapoyumba, na hatimaye tumefika, ingawa si mwisho wa safari, lakini tunaamini tuko 90% katika mataji yote mawili ya kombe la ligi na kombe la FA. Tunakwenda kucheza na atakayepatikana kesho, na baada ya hapo juma ngapi, kuanzia tarehe 15 tunakuja na Coastal Union. Coastal Union pale atatupa pointi 3 tunazozihitaji kwa ajili ya ubingwa. Na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha lengo la kwanza la ubingwa. Tutakuwa tunasubiri fainali tarehe 2 Julai popote itakapochezwa. Yoyote atakayecheza katika hawa wawili wanaocheza nusu fainali nyingine, mmoja tumempiga nje ndani na hawezi tena kutufunga. Mwingine tumempiga kwake na tunampiga tarehe 15 Dar es Salaam, tutakuwa tumemaliza. Kwa wote hawa watakuwa kwenye ubingwa, wametuchangia pointi 6, na yoyote atakayepita kwenye fainali tutakutana naye, tutamfunga mara ya tatu.
Hassan, Ahmed Ally alikuwa anajitamba utavuta pumzi ya moto.
Naam.
Una nini cha kumwambia baada ya matokeo haya?
Kwanza nimpe pole sana mdogo wangu Ahmed Ally. Nimwambie dabi yake ya pili amepoteza, ya kwanza tulitoa sare, lakini nilimwambia maneno yake ya pumzi ya moto haya ayaambie watu wanaotoka nje ya nchi, sio Yanga. Sisi Yanga tunajua jinsi ya kuuzima moto. Mnaona mvua ilinyesha wakawa wanashangilia. Wao hawajui kwamba huku ni bara. Mvua ya pwani ndio huwa wanaishangilia, na si huwa tunashazoea namna ya kuidhibiti. Hata ikiwa masika yaje, tukicheza dabi sasa hivi mvua hazinyeshi. Huku bara mvua ikinyesha ina maana tofauti na wanavyofikiria wao. Kwa ile shangilia yao ile walikuwa wanashangilia maumivu. Kwa ndugu yangu Ahmed Ally, nimtakie safari njema ya kurudi Dar es Salaam, nimtakie maandalizi mema ya msimu mpya unaokuja kama ni usajili, na nimtakie maandalizi mema ya kalamu kutoa tamko rasmi juu ya nani anaondoka na nani ataingia, kama wanaanza na kocha au wataanza na wachezaji. Nimtakie kila la heri.
Kwa lineup ya Simba ulivyoiona kabla ya mchezo ilikupa kwamba mwanga kupata matokeo haya, na pia je, Yanga walistahili kushinda goli moja tu kwa jinsi kikosi chenu kilivyo?
Mimi sikuangalia lineup ya Simba na huwa sina tabia hiyo. Mimi nimeangalia lineup yetu. Nilivyoiona lineup yetu nikasema hawa leo mapema wanakaa. Tumeweka double striker ili kuwagawa wale mabeki wawili, na tulifanikiwa. Na kweli tumewaua mapema. Simba na Yanga huwa ukiona goli nyingi zinatoka ujue kuna jambo upande mmoja, especially kwetu sisi. Huwa wanajisifu kutufunga nyingi, lakini hawajawahi kutufunga nyingi kama hawajapita, hawajazunguka mbuyu. Hiyo inajulikana.
Wao wanazunguka vipi mbuyu?
Yaani wewe unaweza ukaona kipindi kile wanasema wachezaji wetu sio na mara huyu anashika huyu anavaa kadi nyekundu hivi, umeelewa? Kipindi hiki cha 4-1 unajua tena mchezaji wetu akawa anakaba kwetu sisi, Yaani tayari washamchukua wako naye, kwa hiyo anacheza kama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa wanavifanya. Lakini tukisema twende uwanjani kabisa, mara nyingi sana hawa watu huwa hawatoki kwetu sisi.
Ambundo na Saido umewamisi kwenye mechi ya leo?
Sijui unamaanisha kuhamisi nini?
Performance yao, yani mchango wao kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa sababu haukuwepo mchango wao huwezi kuumisi. Mchango wa mechi ya leo unaonekana kwenye mechi ya leo tangu inavyoanza. Na mchango wa mechi ya leo ulikuwa una watu 18 ambao mwalimu alipanga 11. Mtu ambaye unaweza kusema tumemiss, labda kama aliingia akaumia akatoka, tunaweza tukasema. Lakini wao hawakuwepo kabisa kwenye mipango ya mpira wa leo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tumewamisi. Kwa hiyo tutazungumzia wale ambao walikuwepo. Kumisi mchango wao wangekuwa sehemu ya kikosi tungesema, lakini kikosi kimeandaliwa kuzunguka wale waliokuwepo. Ndio maana unaona tunasema hata kama tungesema tunamisi, hawakuwa na msaada tena tangu mwanzo wa mazoezi mpaka tunapokuja kucheza kwenye mechi.
Wachezaji wa klabu ya Yanga kuweka kambi nje ya mkoa wa Mwanza inaweza kuwa ilikuwa ni chachu kubwa.
Tushalisema hilo bwana. Sasa nataka tuseme iweje na
Mmemwachia kombe la Mapinduzi basi.
Sisi ligi ilivyoanza tuliombea wachezaji wetu na baadhi ya viongozi wetu. Kwa hiyo hizi focus za watu kuchoma moto zilikuwa ziwafikii timu zetu. Na ndio maana leo tuliomba Mungu ije mvua ili wakileta moto, moto hautawaka kwenye mvua kama unavyojua.
Ile mvua imeendaje ile?
Kiukweli ndio maana tukawaambia Mwenyezi Mungu, tumeomba Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi.
Kama
Unajua Simba leo mechi ya leo wamefocus sana kwenye masuala ya ushirikina, au sio? Jana tukiwa tunatafuta room za kulala pale, loji nzima na vyumba 12, tunaambia bana waganga wa Simba wamejaa huko. Kwa hiyo
wapi? Kabisa.
hapo nyuma hapo. Nyuma hapo. Umeelewa? Tunaweza tukaenda pale tukaangalia, lakini sisi tukafocus kwa wachezaji wetu, tukawajenga kisaikolojia. Mwalimu kuna muda aliwadanganya leo sichezesi winga yoyote kushoto wala kulia, na kweli wakaingia mkenge. Goli la Feitoto lila kuombea mkopo brother, nadaiwa madeni, naenda kulipia mkopo.
Nakuombea mkopo lile goli.
Ya, nadaiwa sana. Kwa hiyo naenda kulipia. White ananidai, naenda kulipia mkopo kwa goli hilo hapo. Ndio.
Bwana, bado nataka
Tunaitikia makoro, tunaitikia makoro jamani, tunaitikia makoro.
bwana.
Yeah. Hawaamini kilichowakuta, wanaona kama ndoto. Hawaamini kilichowakuta, wanaona kama ndoto. Makolo ye, makolo uo. Muhamedi kanza tarabu, kipigo hakikubariki. Babla kaanza tarabu, kipigo hakikubariki. Makolo ye, makolo.